A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya sayyidi wa maulay. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka wa ala آل بيتك المظلومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة، يا باب نجاة الأمة. ما خاب من تمسك بكم ولجأ وأمن من لجأ والتجأ إليكم. فيا ليتنا يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imam Hussein alayhi salam alipenda jina la baba yake sana, jina la Imam Ali, kiasi kwamba aliwaita watoto wake watatu majina haya. Alikuwa na mtoto ambaye alimuita Ali al-Akbar, alafu mtoto wa pili mwingine akamuita Ali al-Awsat au Ali Zainul Abidin, na akawa na jina na mtoto mwingine ambaye alimuita Ali al-Asghar. Haya majina au jina hili alilipenda, na alisema lau kama ningekuwa na watoto 100 wote ningewapatia jina la Ali. Pia jina hili hakulichagua bure tu, jina hili lilikuwa na siri pia vile vile. Kando na kumpenda imamu, ni kwa sababu walimchukia, walimdharau Bani Umayya, walidharau jina lake Imam Ali, walimlaani Imam Ali kwenye mimbar kwa muda wa miaka 100. Kila salatul Jumaa walikuwa wana sunna, na ikawa sunna yenyewe ni ya kumlaani Imam Ali. Kwa hivyo Imamu alitaka pia kurudisha heshima na hadhi ya Imamu, na ndio sababu pia akafanya nini? Akatumia njia hii ya kuinua jina lake. Kando ya hapo pia sababu nyingine ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni kuepusha kumhifadhi imamu baada yake, kwa sababu walijua ya kwamba baada ya Imam Hussein atakayekuja atakuwa ni Ali alayhi salam, ambaye atakuwa ndio imamu anayemfuata Imam Hussein alayhi salam. Sasa kwa kutaja watoto wake jina hili, alikuwa ameficha ya kwamba hajulikani ni nani katika hawa ambaye ndio atakuwa imamu, na wale maadui ambao walikuwa wakitaka kumfanyia kibaya, na hasani kina nani? Mayahudi na kundi kama hili la kina Bani Umayya, walikuwa hawawezi kumfanyia kibaya kwa sababu hawajui ni yupi katika hawa Ali ambao waliokuwepo, ambao wote walikuwa ni watoto wa imamu. Tukirudi katika historia ama tuweze kutaka kumjua huyu Ali ni nani, ambaye ndiyo siku yake leo. Usiku wa leo ni usiku wa Tasua, usiku wa 9, na ni usiku ambao huwekwa na kukumbushwa na kukumbuka huyu shujaa ambaye anaitwa Ali al-Akbar. Ali Akbar au Ali ibn al-Hussein, huyu mama yake alikuwa anaitwa Leila binti Abi Murra, Athaqafi. Huyu imamu alikuwa na wanawake kadhaa na kila mmoja alimzalia watoto tofauti. Mtoto yule ambaye anaitwa Ali Asghar, yeye mama yake alikuwa mwingine, alikuwa akiitwa Rabab, na aliyemzaa pia Zainul Abidin alikuwa ni mwingine, na aliyemzaa huyu Ali Akbar alikuwa ndio huyu alikuwa akiitwa Leila binti Murra Athaqafi, na anatokana kwenye kabila linaloitwa Thaqif. Athaqafi walikuwa ni kabila ambalo lilikuwa ni tukufu, lenye heshima na mashujaa, na hata tunapata kuna wengine katika hao ambao walikuwa kiitwa Thaqafi kama vile Mukhtar Athaqafi ambaye alilipizia kisasi cha Imam Hussein alayhi salam kwa kuwaua wote ambao waliohusika katika vita vile vya Karbala kwa kumuua Imam Hussein. Huyu mama yake, mama ya mama, yani sasa ambaye tumesema mama yake ni Leila, naye mama yake yule ambaye ni Leila alikuwa baba yake ni nani? Mama yake ni nani? Tumesema baba yake ni nini? Ni Abi Murra, na mama yake alikuwa akiitwa Maimuna binti Abi Sufyan. Yani kwa upande fulani anatokana na kizazi cha Muawiya au kizazi cha Bani Umayya kwa kupitia kwa upande wa mama. Na ama babu yake Ali al-Akbar ambaye ni baba yake huyu Leila alikuwa ni katika watu watukufu sana katika Waarabu ambao katika hiyo Bani Thaqif. Hata kuna aya ambayo imeshuka ambaye inamtaja yeye, sio kwa jina lakini kwa ishara ya kwamba wakati ule, wakati Mtume alipotoka na akawa anafanya tablighi na kuzungumza na kuelezea watu kuhusu Uislamu, watu walikuwa wanasema kwa nini huyu ambaye ni mtu ambaye hali yake ni ya kawaida tu, sio tajiri, sio mtu mtukufu, yani kwa nini yeye ndio ateremshiwe Qur'ani awe yeye ndio mtume? Wakawa wanasema kwa nini wasipewe watu wawili ambao walikuwa ni maudhama, walikuwa kitu adhim, walikuwa ni masharifu katika Waarabu. Mmoja alikuwa anatokana na kabila la au sehemu ya Taif, ambaye ni babu yake huyu ambaye ndio nini Abi Murra ibn Mas'ud Athaqafi, na huyo mwingine alikuwa anatoka mji wa Maka ambaye alikuwa akiitwa Al-Walid ibn Mughira. Sasa Qur'ani inasema qalu, wanasema au walikuwa wanasema hiyo, laula tunazzal hadha alquran ila rajulin min alqaryatayn adhim, yani kwa nini Qur'ani isishukishwe kwa watu mmojawapo katika wale wawili ambao ni adhim. Sasa mmoja huyu babu yake alikuwa ni adhim, alikuwa kweli ni katika mtu masharifu. Wanasema hata kuna hadithi inasema ya kwamba katika Waarabu masharifu au maadhimu, masharifu masayid walikuwa wanne, wakiwemo katika hawa ndio huyu babu yake huyu Ali al-Akbar ambaye ni babu yake mama yake kwa upande wa mama. Kwa hivyo huyu alikuwa kwa upande huu alikuwa ni mtu mtukufu, alikuwa ametokana na kizazi kwa upande wa imam ya baba yake ambaye ni Imam Hasan Hussein, anatokana na Imam Ali, anatokana na Mtume, anatokana na Bi Fatima, yani watu watukufu kabisa, watu walio safi kabisa, waliotukuka. Na upande wa mama anatokana na hawa na huyu kizazi cha huyu mtu ambaye alikuwa ni babu yake anaitwa Abi Murra ibn Mas'ud. Huyu wakati Mtume alipoingia Makka mara ya kwanza, na ikawa wamekataa, wakasema ya kwamba Mtume hawawezi kuingia mwaka huo kufanya hija, walikuja wakafanya mkataba Mtume na Makureishi. Aliyekuja kukaa kwa niaba ya Makureishi kuandika mkataba na Mtume ilikuwa huyu Abi Murra. Yeye kwa heshima yake, kwa utukufu wake, yeye ndo alikuja na wakafanya Wakaandikiana na Mtume mkataba ya kwamba sasa hivi mwaka huu hamtahiji, lakini mwaka ujao mtahiji, lakini kwa masharti fulani fulani fulani, na wakakubaliana. Ile sulhul Hudaybia inaitwa sulhu al-Hudaybia, yeye ndio aliandika, waliandikiana na Mtume. Kwa hivyo walikuwa ni katika nini. Lakini baada ya hapo, baada ya Mtume kurudi kutoka Maka, aliporudi Madina, yeye alirudi na akamfuata Mtume, na alikuja akasilimu na akajifundisha mawili matatu, la akamuomba Mtume ya kwamba arudi, kwa sababu alikuwa ni kiongozi, ni mkubwa katika kaumu yake. Akasema niende nikawaite watu wangu katika dini waweze kuingia katika Uislamu. Lakini Mtume akamwambia ukienda watakuua. Akasema hapana, mimi hao watu wananiheshimu, hawawezi kunifanyia kibaya. Basi Mtume akamwacha akaenda. Lakini kwa bahati mbaya alipoenda akaanza kuzungumza nao, walikuwa wamechukizwa, wamekasirika na yeye, kwa nini amekuwa Muislamu na nini. Sasa ilipofika ni wakati wa asubuhi, akaamua aadhini kwa ajili ya swala ya asubuhi. Kwa sababu ya hasira walizokuwa nazo, akapigwa mshale na akafariki. Sasa akafa shahidi katika jambo hilo. Walipomua Mtume ndio anasema ya kwamba kuhusiana na yeye, anasema mathalu Urwa, jina lake ni Urwa, Abi Murra Urwa Ibn Mas'ud. Anasema mathalu Urwa, mathalu au mithlu Urwa mithlu sahibi Yasin, yani mfano wa Urwa ni mfano wa yule mtu ambaye ametajwa kwenye Qur'an katika sura ya Yasin, ambaye anasema walimuua, jaa min aqsa madinati rajulun yasa qala ya laita qaumi ya'lamun. Na hiyo inazungumzia kuhusu alipoenda akawanini, akawazungumzia, akawaelekeza kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini wakamuua. Anasema sasa Mtume anasema yeye mfano wake mithla sahibi Yasin daa qaumahu ila Allahi faqataluhu, yani aliita watu wake katika njia ya Mwenyezi Mungu wakamuua. Hiyo ndio ilikuwa ni hali ambayo aliyokuwa nayo. Huyo ndio babu yake au baba yake ambaye anatokana naye huyu. Ama tukirudi kwa upande wa mama yake, yani upande tulisema anatokana mama ya huyu Leila. Mama yake ni binti ya Abu Sufyan Ibn Harb Ibn Umayya, na alikuwa akiitwa huyu mama, walikuwa wakimuita Umu Shaiba pia. Kwa hivyo Muawiya ni mjomba wake Ali al-Akbar, kwa sababu dada yake ndiyo nani? Ndiyo mama yake, yani huyu Leila ni dada yake. Sasa tukirudi kwenye utukufu alio nao kule, ni kwamba Muawiya alikuwa anamheshimu sana na kumpenda, na alikuwa akimsifu sana huyu Ali al-Akbar kwa kufurahia sifa zake alizokuwa nazo na utukufu aliokuwa nayo. Na alikuwa katika mazungumzo katika nini, kabla ya hapo, katika vita, huyu Ali Akbar alipokuwa kwenye vita, kuna mtu mmoja alimwambia ya kwamba inna laka rahiman bi amiri almu'minin Yazid, wewe una ukoo na uhusiano wa kiukoo na nani? Na amiri almu'minin Yazid. Kwa hivyo basi nini, fa inna shi'ta amannaka, basi ikiwa unataka tutakupatia amani na yani hatutakuua nini, tuache yani tuendelee tuwaue Imam Hussein na wengineo, lakini wewe kwa sababu una familia, una uhusiano na ya kifamilia na Yazid, basi tutakupatia amani. Yule akakasirika akamwambia, wailak, ole wako, la karabatu rasulillahi ahaqu an tur'a, yani ukuruba wa mtume una haki zaidi kuchungwa, sio ukuruba wa mtu kama huyu. Hata kama ndio tuna uhusiano naye kwa huko kwa mbali, lakini siwezi kumtanguliza juu ya Imamu Hussein.
Na Muawiya alikuwa akimsifu na akisema ya kwamba siku moja kwa mfano amekaa akizungumza na masahaba wake au marafiki watu wake wafuasi wake, huyu Muawiya akawa anauliza ya kwamba man ahaqu nasi bil khilafa, nyinyi mnaona ni nani anastahiki ukhalifa huu zaidi? Qalu, sijui ni kwa kuogopa au ni kweli walikuwa wakiamini, wakasema qalu anta, sema wewe ndio unastahiki ukhalifa zaidi, kwa sababu walikuwa tayari yeye ni khalifa wa kimabavu. Lakini yeye akapinga akasema qala la, kuona walikuwa wakijua ukweli uko wapi. Qala la bal ahaqqu nasi bil khilafati Ali ibn al-Husayn, anasema ya kwamba la, aliye na haki zaidi ya ukhalifa huu ni huyu Ali ibn al-Husayn, yani Ali al-Akbar. Sababu ni nini? Akatoa dalili, anasema kwanza, jadduhu Rasulullah, babu yake ni Mtume. Hilo ni jambo alifichiki, na Muawiya hana uhusiano na Mtume, na kama ni kurithi ukhalifa, ukhalifa unatokana na Mtume. Wa fihi shujaatu Bani Hashim, na ana ushujaa wa Banu Hashim. Banu Hashim walikuwa wakijulikana, hakuna mashujaa kama wao, walikuwa na ushujaa wa hali ya juu, na wakiingia kwenye vita watu wanatetemeka, wanaogopa, wanajua kwamba hawa ni watu ambao vita hawaogopi na wanajua vita pia vile vile. Wasakhau Bani Umayya, hapo sasa amedanganya, anasema na ukarimu wa Bani Umayya, anasema alikuwa ni karimu sana, na ukarimu huu amerithi kutoka kwa Banu Umayya. Yani sisi Banu Umayya kina Muawiya, Yazid ni makarimu sana. Ndiyo, alikuwa karimu sana, yeye alikuwa karimu sana sana, lakini amerithi kutoka kwa baba yake Imam Hussein na kwa Mtume, sio kwa hawa. Na ukarimu wake ni kwamba alikuwa akiwalisha watu, akipika, akiamrisha chakula kipikwe kwa ajili ya wahitaji maskini na nini, na wageni pia vile vile, kiasi kwamba pia kuna ada ambayo ilikuwa pia kwenye Uarabu, mtu ambaye ni karimu nyumba yake inakuwa usiku, siku za joto au siku za jua kali na siku za baridi, usiku kunawashwa moto, na huu moto wanauita naro qura, yani ili mtu ambaye yuko mbali akija asipotee, apate njia ya kuweza kufika mahala ambapo anajua ataweza kupata chakula. Na alikuwa ni mkarimu iwezekanavyo, au iwe yani kwa njia ya hali ya juu. Sasa huu ukarimu wake ulikuwa maarufu huyu, lakini sasa Muawiya anaunasibisha kwa nani? Kwa Bani Umayya. Anasema na wasakha Bani Umayya wazahwu Thaqif, na sura nzuri inayopendeza ambayo inatokana na kabila za Thaqif, kwa sababu babu yake ametokana na Banu Thaqif, yule ambaye tumesema Urwa Abi Murra, Urwa bin nani bin Mas'ud, ambaye Mtume mwenyewe alisema huyu Urwa anasema anafanana na Nabii Isa bil Masih, yani anafanana na yeye. Yani Mtume anasema mtu ambaye yuko karibu sana anafanana na Isa au Masih alikuwa ni huyu Urwa. Kwa hivyo yeye amechukua pia pande huu, uzuri wa upande huo pia amechukua. Huyu ni Ali anil Akbar ambaye alikuwa yuko hali hiyo. Tukirudi kwenye hali yake, uhusiano wake na baba yake, alikuwa na uhusiano wa hali ya juu, alipendeza, alipendeka. Imamu alikuwa akimpenda sana kiasi kwamba alikuwa hawezi kumnyima chochote anachotaka, na alikuwa hata katika hali ambazo kweli ni ngumu, Imamu hata kwa njia ya kimuujiza alikuwa kutokana na hali yake, kwa sababu ya daraja yake ya kiimani, ya uchamungu, ya utiifu na uhusiano wake ule ambao anawakumbusha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokana na sifa zile zilizokuwa nazo, alikuwa akimpatia hata kwa mfano akimuitisha akisema kwamba mimi ninataka nipate tunda kwa mfano fulani, na ilikuwa sio wakati wa tunda hilo, Imamu alikuwa kimuujiza anamletea tunda hilo na anampatia. Ali hakutaka kumnyima chochote kile alichokuwa, yani uhusiano ulikuwa ni wa hali ya juu na mapenzi ambayo yalikuwa yuko nayo yalikuwa ya juu. Na tukirudi kwenye ushujaa wake na yeye kushikamana na haki, tunaona katika kuna wakati usiku mmoja Imam wakiwa wanarudi usiku wakitoka sehemu zile ambazo wakisafiri usiku wakitoka Maka wakielekea sasa Karbala, yani walikuwa nakusudia kuelekea Al-Kufa, lakini ikawa ndio walizuiwa wakaingia Karbala. Lakini katika njia, kituo chao cha mwisho ambacho walisimama, Imam wa baada ya kuwa wamesimama, wamekaa, wamechota maji na nini, alafu wakaanza harakati. Katika kutembea aliota kidogo, katika kunini akapatwa na kusinzia. Kusinzia kule akawa baada ya kusinzia kuamka, akawa anatamka maneno, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mara nyingine walhamdulillahi rabbil alamin. Kisha kwenda tena ikawa pia vile vile, karibu mara tatu alikuwa akikariri jambo hili. Sasa akawa mwanawe akaja akamfuata kwa farasi wake Ali Akbar, akawa anamwambia kwamba baba, kwa nini unatamka hivyo? Yeye mwenyewe akarudia, na yeye pia akamuuliza kwa nini unatamka jambo hili? Baba akamwambia ana khafaqtu birasi khafqatan fa'anna ilayya farisun, yani mimi nimesinzia kidogo nikamuona mpanda farasi, ala farasin, akiwa amepanda farasi. Faqala, akawa nikamsikia akisema hivi, alqaumu yasirun walmanaya tasri ilaihim, yani hawa watu hawa wanaenda na kifo kinawafata nyuma yao, akiwaachi. Faalimtu annaha anfusana, basi nikajua ya kwamba ni sisi tunaambiwa, sisi ndio tunatajwa. Nuiyat ilaina, ya kwamba tunaombolezwa kwa jambo hili. Ndio sababu nikasema inna lillah wa inna ilaihi rajiun, na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ali ibn al-Akbar akasema ya abati, akasema ewe baba, la araka Allahu suan, Mwenyezi Mungu asikuonyeshe kibaya, akuepushe na kibaya. Alasna ala alhaq, je, hatuko kwenye haki? Vile tunavyoenda tuko kwenye haki au tuko kwenye haki? Qala bala walladhi ilayhi marji'u al-ibad, ndio, na ninaapa ya kwamba tuko kwenye haki. Naapa kwa nani? Ambaye marejeo ya waja wote ni kwake, yani Mwenyezi Mungu. Basi huyu akawa tena hana wasiwasi tena hana shaka. Qala ya abati, akasema baba yangu, ewe baba, idhan la nubali an namuta muhiqin, akasema basi kwa hivyo hatujali maadamu tukifa tukiwa kwenye haki, sisi ndio twenye haki, hamna tena kifo hakina shida, kifo kije, muhimu ni tuwe kwenye haki, Mwenyezi Mungu ametulipia. Faqala lahum, imamu akamwambia, jazakallahu min waladin khairin ma jaza waladun an walidihi, asema anamshukuru yani kwa huyu mtoto mzuri ambaye kwa malipo ambayo mzazi anaweza kumlipa mtoto ambaye ni mwema. Na huyu unaona anampa moyo baba yake, na yeye waona misimamo yake, ushujaa wake, imani yake, yakini yake. Hii ndivyo alivyokuwa. Kwa hivyo alikuwa hatishiki, haogopi, na kifo si kitu cha kutisha. Muhimu ni kwamba wako kwenye haki, na ndiyo hii ambayo walikuwa wanaielekea na hawakuwa katika upotovu wowote.
Sasa tukirudi katika sifa zake zingine, tuangalie hadithi au maneno ambayo Imam alizungumza kumuhusu baada ya kuwa sasa na ndio tunaingia kwenye uwanja. Baada ya kuwa Imam, watu wamepigana wote, masahaba wa Imamu wamefariki wote, ilibaki sasa ambaye wako ni familia ya Imam ambaye ni Banu Hashim. Kulikuwa na mvutano kwanza baina yao ya kwamba wale masahaba wanasema sisi ndio tuanze kuingia kupigana, na wale Banu Hashim wanasema hapana, sisi ndio tuanze, kwa sababu wanasema ya kwamba hivi vita vinatuhusu sisi. Kwa hivyo sisi Banu Hashim tupigane, tukishapigana basi nyinyi mtakuja baadaye muendelee kumtetea imamu. Na wale wakasema hapana, sisi hatuwezi kuacha, sisi tutamtetea imamu na tunawatetea pia na nyinyi, kwa hivyo sisi ndio tutaanza. Kwa hivyo vita vilipoanza, Banu Hashim walikaa na hawa ndio wakawa ndio wenye kupigana, wakauawa wote mpaka wa mwisho, ikawa tena hakuna isipokuwa Banu Hashim. Banu Hashim ilipofikia ni wakati wao, zama zao, mtu wa kwanza kabisa ambaye aliingia kwenye vita alikuwa ni Ali al-Akbar. Alijitoa kwa sababu yeye ni mwana wa Imam na hakutaka wengine wamtangulie kwa sababu yeye na uhusiano na Imam. Kwa hivyo yeye kwanza ndio ajitolee muhanga, ndio aweze kufa kwa ajili ya kumtetea baba yake. Sasa lakini uhusiano ule ambao alikuwa nao Imamu alilia kwanza na alihuzunika kuona kipenzi chake hiki kinaondoka, na ya walikuwa na uhusiano mwema yeye na watu wote. Akawa anazungumza akamwambia huyu Ibn Saad, Umar ibn Saad, akamwambia ya Ibn Saad, kata Allahu rahimaka kama kata'ta rahimi, Mwenyezi Mungu akate ukoo wako, nini kizazi chako, kama vile wewe unakata kizazi changu. Walam tahfadhni fi rasulillah, na huku ni heshimu, huku ni hifadhi katika kizazi cha Mtume. Wasallatu alaika man yadhbahuka ala firashika, na Mwenyezi Mungu akuwekee mtu ambaye atakuchinja kwenye kitanda chako, akuue, akulipizie kisasi. Alafu kisha sasa, hapa ndio maneno muhimu. Imamu anataka, alikuwa kabla ya mtu kuondoka, alikuwa akijaribu kutoa taarifa ya mtu kwa katika yale mazungumzo anayozungumza. Yaani ukitaka kumjua huyu mtu ambaye anaenda kupigana sasa hivi, taarifa yake inatokana na maneno ya imamu. Alafu akawa anasema ya kwamba Allahumma shhad, ewe Mwenyezi Mungu shuhudia, ala haula, juu ya hawa watu, faqad baraza ilaihim ashbahu nnas, kwa sababu ametoka saizi kukabiliana kupigana nao mnani, ashbahu nnasi birasulillah, mtu ambaye alikuwa ndiye anayefanana na mtume zaidi kuliko watu wote, mtu ambaye alikuwa sura zake wanafanana na mtume na mambo mengine. Mambo gani hayo? Ashbahu nasi birasulika Muhammad khalqan wa khulqan, alikuwa anafanana na mtume katika tabia yake, wa khulqan, khalqan, katika maumbile yake na katika tabia zake. Yani mtu ambaye amefananishwa na mtume, yeye ni mtu aina gani? Mtume tunaambiwa katika tabia zake alikuwa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko katika juu ya tabia njema. Alafu tunaambiwa kwamba lau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik, lau kama moyo wako ulikuwa sugu na ulikuwa unaamiliana watu kwa njia ya usugu, watu wangekukimbia. Yani mtume alikuwa ni nini?
Anaambiwa pia teremsha waumini. Mtume alikuwa na tabia hizi, sifa ambazo Uislamu unasifia. Lau kama sio hizo, Mtume hangeweza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu tabia zake zilikuwa ni sawa na tabia za Mtume. Wa khalqan, na pia alikuwa umbile lake, sura yake, matembezi yake na nini, wa mantikan, na sauti yake pia, kuzungumza kwake, ukiona utafikiria ni Mtume unazungumza naye. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa alimuota Mtume kwenye ndoto na akaja kwa Imam Hussein akawa anasema ya kwamba anataka kusilimu au amesilimu kupitia kwenye ndoto ambapo alipomuona Mtume. Sasa akamuuliza Imam, akamuuliza ukimuona utamtambua huyu ambaye ulimuona kwenye ndoto? Akasema ndiyo. Akaletewa huyu kijana ambaye ni Ali Akbar. Alipomuona akashangaa, akasema kweli huyu ndio niliyemuona kwenye ndoto yangu. Yani kuonyesha kwamba vile Mtume walikuwa akifanana naye. Khalqan wa khulqan wa mantikan. Wa kunna idha istakna ila rasulika ila ru'yati nabiyika, na sisi tulipokuwa tukitamani kumuona Mtume, nadharna ilayhi, tulikuwa tukimwangalia akitembea anatembea kama yeye. Alafu akawa anawaombea Allahumma mnaahum barakati al-ardh, Mwenyezi Mungu wanyime baraka za ardhi, wafarrikhum tafrika, na uwatenganishe kutenganishwa kukuu, wafarrikhum wamazikhum tamzika, na watenganishe uwaweke mbali pamoja kutoka hawa maadui, waja'alhum taraiqa qidada, na uwafanye kuwa makundi makundi. Ala wala tardha alwulata anhum, wala tardhu alwulata anhum, na usijalie nini viongozi wao kuwaridhia. Fa innahum da'una, kwa sababu wao walituita, liansuruna, ili kutunusuru, thumma adau alaina, kisha wakatufanyia uadui. Yukatilunana, wanatupiga wanapigana na sisi. Fa maa na kuendelea. Akasoma aya hii, aya ambayo inasema inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin dhurriyatan ba'dhum ala ba'd wallahu sami'un alim. Yani akitaka kuonyesha ya kwamba hawa ni watu kizazi ambacho kimechaguliwa. Ala Ibrahim, Mwenyezi Mungu amewachagua. Istafa Adam, amemchagua Adam, amechagua ala Ibrahim ambaye ni kizazi cha mtume na maimamu na kizazi hicho, na ala Imrana na pia ala alamin, wao wamechaguliwa kabisa. Sasa turudi kwenye uwanja wa Karbala, yale yaliyofanyika katika uwanja wa Karbala. Ali al-Akbar alikuwa vipi? Alionyesha yapi? Tumeona uhusiano wake na baba yake, uhusiano wake na wengine akina Bibi Zainab na wale wanawake walikuwa wakimtaka kumuona Mtume, walikuwa wakimwangalia huyu, na alikuwa yeye kwa tabia zake njema alikuwa ni mtu aliyekamilika. Ilipofika ni wakati wa vita, kama tulivyosema hadithi hiyo, Imam alimwangalia na akawa anamwangalia kwa macho ya aliyekata tamaa, na yeye akajua sasa huyu mwanangu anaondoka na anaenda tena simuoni. Na ndio akazungumza hayo maneno ambayo tumesema ya kwamba tulikuwa tukimkumbuka Mtume, tulikuwa tukimwangalia huyu, na sasa huyu wanataka kummaliza. Kijana akatoka na akaingia kwenye uwanja, na ikawa vita. Kutokana na ushujaa wake Imamu au Ali al-Akbar. Alipoingia wale walijua ya kwamba huyu ni Bani Hashim, na sasa hivi amekuja na ushujaa wake. Walikuwa wakiona Banu Hashim katika vita, walikuwa wakijua vita hivi ni vikali na ni wenye ushujaa wa hali ya juu. Ali al-Akbar aliingia pamoja na kiu chake na hali yake ambayo alikuwa nayo, na huku amevaa nguo nzito za vyuma, nguo zile za vita, akaingia na akawa anawakimbiza huku na kule. Kuna mmoja katika waumini anasema alibahatika kuonyeshwa kwenye ndoto, yani kama vile Mwenyezi Mungu alimuonyesha ile filamu ya vipi vita vilikuwa, yani anamuona sio kwenye vitabu imeandikwa, lakini ni hali ile ambayo iko nani, ni wazi ya kwamba ni jambo kama hilo linafanyika. Alimuona Ali al-Akbar akipigana kwa upanga wake akiwa juu ya farasi, mara anasimama juu ya farasi, farasi huku akikimbia na yeye huku amesimama kwenye farasi na huku akipigana, na mara akifika mahali anazunguka, anaingia chini kwa ule ujuzi wa hali ya juu, akiingia akizunguka chini, anaingia kwenye upande wa tumbo la farasi na kurudi juu ya kwa upande huu kwenye kifua cha farasi. Yani hali ya ujuzi wa hali ya juu ambao alipigana nao Ali al-Akbar, na aliweza pamoja na hali ile, wengine wanasema aliwaua katika hiyo mara ya kwanza aliweza kuwaua watu 120. Katika kauli zingine wanasema la, aliwaua watu 200. Ndiyo, yawezekana ya kwamba sio wote aliwapiga kwa upanga, lakini kule kukimbia kwao wenyewe kwa wenyewe wanauana, kwa sababu wanaanguka chini ya farasi, wengine katika kupiga anapiga kimakosa, na unakuta ameuawa kwa mikono ya wenzake. Sasa hii ndio ilikuwa hali ambayo ilikuwako ya Ali al-Akbar katika uwanja. Akalipigana, lakini ikawa kiu kimemzidi. Kiu kilipomzidi akarudi tena kwa baba yake. Amerudi kufanya nini tena? Amekuja akamwambia, umeona, yani akafurahia, yani anamuonyesha kwamba mimi nimepigana vizuri, na mtoto ambaye anafanya kupigana vizuri anastahiki angalau zawadi. Nimepigana. Akasema ya kwamba kiu kimenizidi, hakika kiu kimezidi na uzito wa vyuma pia umenizidi, basi angalau nipatie maji kidogo. Imamu akashindwa sasa, akamwambia, woi mwanangu, nitakutolea maji wapi? Maji yatatoka wapi katika sehemu hii? Imamu akamwambia, hebu lete mdomo wako. Imamu akanyoosha ulimi wake na akatia kwenye mdomo wa Ali al-Akbar, akitarajia labda angalau hata mate kidogo atapata, lakini alipata. Imamu mdomo wake ulikuwa umekauka zaidi, ulikuwa ni kama ukuni, ulimi wake ulikuwa umekauka kama ukuni, hamna chochote. Ikawa ndio akajua basi, akamwambia usiwe na wasiwasi, sasa hivi enda kupigana na uendelee kupigana, karibuni sasa hivi mtakutana na babu yako, alafu atakunywesha kinywaji cha maji na utakuwa na kiu tena, kitakuwa kimeisha. Akawa basi anataka kurudi kwenye uwanja, lakini swali ni kwamba kwa nini alikuwa akimuitisha katika sehemu kama hii? Anajua kwamba maji hayapatikani. Ni kwa sababu alikuwa anajua baba yake siku nyingi amekuwa akimpa chochote kile amekuwa akitaka, na kwa njia hata ya muujiza. Kwa hivyo alikuwa anatarajia kwamba baba yake hata kwa muujiza aweze kumtolea maji. Yeye ni imamu, kwa nini maji asiyatoe aweze kuwapatia huyu ndio aweze kupigana? Lakini mafuhumu yake ni kwamba imamu anamwambia kwamba sasa hivi hatuna uwezo, hatuna ruhusa ya kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Vita hivi vinaenda kikawaida. Kwa hivyo kiu lazima tukivumilie, jua kali tulivumilie.
Hii ndio ilikuwa hali yake. Basi alipotaka kurudi akamwambia, basi nenda kwanza ukamuone mama yako, umwage ndio aweze kunini, uweze kuondoka. Na mama yake kabla ya hapo, wakati yeye alipokuwa akipigana vita, imamu alikuwa kwenye mlima ule mdogo ambao ulikuwa mbele ya hema zao, na alikuwa amepanda juu ya farasi akiangalia vita vinavyoendelea, na mama yake akiwa hapo chini kwa upande wa hema alikuwa akichunguza, kwa sababu haoni, alikuwa akiangalia sura za mama yake, za baba yake Imam Hussein alayhi salam, na akawa anaangalia, akiona sura ya Imam Hussein imebadilika, anajua kwamba mtoto wake yuko hatarini. Mara aliona sura zimebadilika za Imam Hussein, akamwambia, kuna nini? Kwani mtoto wangu amepatwa na kibaya? Imamu akamwambia, nenda ndani ya hema ukaombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna mtu ambaye sasa hivi wamekabiliana naye ambaye ni hatari, huenda akawa atamfanyia kibaya. Kwa hivyo ikawa nini, akarudi ndani, mama akaomba dua, na ndio mtoto wake akaweza kurudi hiyo mara ya kwanza. Sasa hivi imamu anaambia, nenda ukamwage mama yako. Akaenda akamwaga mama yake, mama yake akawa analia na kuhuzunika, na akawaaga kina Bibi Zainab wakati anataka kutoka. Wale wanawake wakawambia, hebu tembea mbele yetu. Akawa anatembea mbele yao na wao wakimfuata, angalau tukumbuke mtume katika kutembea kwako. Alafu kisha ndio akapanda farasi akaondoka, akaenda akipo katika nini, akarudi kule kule alipokuwa na kuwakata zile safu za vita. Lakini kuna mmoja alikuwa Ibn Munqidh akasema ya kwamba alayya athamu al-arab, mimi nipate madhambi ya Waarabu wote ikiwa huyu kijana akipita hapa sitamwangusha, sitammaliza, nimfanye baba yake awe atamuomboleza. Basi yeye katika kupita kule, mara akapigwa kichwa chake kwenye utosi, damu zikawa zinamtiririka, na kutokana na uchungu ambao waliokuwa nao na damu zinamtoka, damu zingine zikaingia kwenye macho yake na akawa haoni, na ikawa ili aweze kujituliza akashikilia farasi wake. Na farasi wake, kawaida Waarabu, farasi za Kiarabu ilikuwa mwenye farasi akipatwa na balaa, farasi atamwelekeza na kumrudisha kwenye hema ile ambaye ni yao. Lakini huyu farasi wakati huo alifanya kinyume. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa damu ambazo zilikuwa zimemtoka zilikuwa zimefika kwenye macho ya farasi, na farasi akawa haoni anakoenda. Farasi akawa anaingia, badala ya kumpeleka kule akawa amempeleka kwenye hema za maadui. Sasa alipoingia pale na huku haoni pia vile vile amejishikilia kwenye farasi. Wale walipoona wakajua huyo ni yule ambaye ametoka kwenye jeshi la Imam Hussein. Wakaanza kumkata kata, huyu kwa upanga, huyu kwa kisu, huyu mwingine kwa nini kwa mshale, wengine kwa mkuki, mpaka ikawa hali yake iko mbaya, imezidi. Alipozidiwa ndio akawa anamuita baba yake, Aba, assalamu alayka ya abata, njoo uniokoe, njoo. Mara Imam Hussein ndio akatoka mbio kwenda, lakini alimpata mtoto wake ameanguka chini na huku taabani, hajiwezi. Akachukua shavu lake akaliwekelea kwenye shavu lake, akawa analia yule mwanawe, akawa hali zake zinaonekana kwenye uso wake, mara akawa anatabasamu. Akamuuliza, mwanangu, kuna nini? Mbona unatabasamu? Akasema, ninamuona Mtume ameninywesha maji na sasa hivi sina kiu tena. Mara sura zake zikawa zimehuzunika.
Akamuuliza, kuna nini tena, mbona unahuzunika baada ya kuwa umecheka? Akamwambia kwamba ninamuona mama yetu Bibi Fatima anapiga kichwa chake, anapiga latmi kwenye uso wake, huku akilia, analia, oi mwanangu, oi mwanangu Hussein, anakulilia wewe. Mara yule kijana akakata roho. Hii hali ilikuwa ni ya mzito sana kwa imamu, akabaki anamwangalia, hawezi kumbeba kumrudisha. Ikabidi akawaita vijana waje wamuondoe kumrudisha kwenye hema, lakini walikuwa hawawezi kumbeba. Ilibidi waje na kitambaa kikubwa ili waweze kubeba mwili wake, kwa sababu kile wakiinua mwili kipande hiki kinaanguka kingine. Alikuwa amekatwa vipande vipande. Kila wakiinua kipande kile kinaanguka chini. Basi ilibidi wabebe kwa kumbeba kwa kutumia tambara kubwa ili waweze kumpeleka mpaka kwenye hema. Basi alipopelekwa kule, Bibi Zainab aliposikia mwanaye mjukuu nini mwana wa ndugu yake ametoka, basi alitoka na kujiangusha juu ya mwili wake akawa analia. Imamu akamrudisha, akamchukua na kumrudisha kwenye hema, na imamu akawa huku anasema ya kwamba ewe mwanangu, ala dunia ba'daka al-afa, yani baada yako dunia iwe itaangamia. Wasayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.